Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Taarifa tuliyokuwa nayo ni kwamba katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg ametoa hotuba ya kuaga akiwa kama katibu mkuu, akizionya nchi za muungano huo ikiwemo Marekani na Ulaya dhidi ya kujitenga katika masuala muhimu ya muungano huo. Bwana Stoltenberg amesema kwamba kwa kuzingatia maslahi ya taifa yenye maono mafupi juu ya ushirikiano wa muda mrefu, hatutasaidia vyema kujitenga, hakuwezi kumweka mtu yeyote salama, alisema Stoltenberg kama alivyonukuliwa na vyombo vya habari. Bwana Stoltenberg ambaye anamaliza muda wake amesema kwamba baadhi ya mataifa ya NATO yamekuwa ni waoga kwa baadhi ya mataifa, hasa katika kipindi hiki ilipotokea vita ya Urusi na Ukraine, na pale ambapo NATO waliamua kuisaidia Ukraine, baadhi ya mataifa yalirudi nyuma katika kutoa misaada. Inawezekana ni kutokana na hali za kiuchumi, lakini kwangu mimi naona ni uoga. Hatupaswi kuiogopa Urusi, tunapaswa kupambana dhidi yake. Wakati wangu kama katibu mkuu, umuhimu wa NATO umetiliwa shaka. Muungano huo umeelezewa kuwa umegawanyika, uliopitwa na wakati, uliokufa akili, Stoltenberg aliongeza. Lakini ukweli ni kwamba NATO ina nguvu, umoja na muhimu zaidi kuliko hapo awali. Stoltenberg anatazamiwa kukabidhi mikoba ya muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi kwa waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi Mark Rutte mnamo Oktoba mosi baada ya muongo mmoja wa uongozi wake. Labda tungetazama, je, NATO ina mipango gani hasa katika kujilinda dhidi ya Urusi, lakini pia imefanikiwa wapi na imefeli wapi? Tukianza na mipango ya kujilinda dhidi ya Urusi ni kwamba makamanda wa NATO wana mpango mpya wa kukabiliana na Urusi ikiwa itashambulia nchi yoyote mwanachama. Kuna maagizo ya uhakika ya wapi vikosi vinapaswa kwenda na kile kilichopaswa kufanya ilikuwa ni Urusi kushambulia katika mojawapo ya maeneo matatu: eneo la Arctic na Atlantic ya kaskazini, Ulaya ya kati na eneo la Mediterania. NATO kwa sasa ina wanajeshi 40,000 ambao wanaweza kuwa tayari baada tu ya taarifa fupi. Mipango ya kuwa na wanajeshi 300,000 tayari kwa hatua ndani ya siku 30 itajadiliwa katika mkutano huo wa kukabidhi madaraka kwa Bwana Stoltenberg. Makamanda wa NATO pia wanataka nchi wanachama kusahihisha zana zao za kijeshi na kuhifadhi risasi zaidi. Ni mpango mpana zaidi wa NATO tangu kumalizika kwa vita baridi mwaka 1991, anasema Malcolm Chalmer, naibu mkurugenzi wa taasisi ya wasomi ya huduma za Umoja wa Kifalme. Umoja wa Usovieti uliporomoka, tishio la vita kuu lilikuwa karibu kutoweka kabisa. Lakini kunyakuliwa kwa Crimea mwaka 2014 na vita vya sasa vya Ukraine inamaanisha tishio ni la kweli, tena hasa kwa nchi kama jamhuri za Baltic. Kwa kiasi, huu ndio udhaifu wa NATO, kuruhusu vita kuendelea takribani miaka miwili. Trace Germany, profesa wa masomo ya ulinzi katika chuo kikuu cha King's London, anasema haya yote yanahusishwa na hitaji la kuzuia na kutetea pamoja na kuhakikishia washirika upande wa mashariki. Kwa nini Ukraine si mwanachama wa NATO lakini NATO imeona kuna haja ya kuisaidia? Wakati wa mwaka 2008 ilitaka kujiunga katika NATO, lakini ombi lake lilikataliwa lakini ombi lake halikufanikiwa kupata wanachama wa haraka. Kifungu cha 5 cha katiba ya NATO kinasema kwamba ikiwa mwanachama mmoja atashambuliwa, wengine wote wanapaswa kutetea. Na hili ndilo ambalo lilifanya Ukraine kutaka kujiunga na nchi hizi za NATO. Lakini kilichotokea ni kutokana na msigano uliopo kati ya NATO na Urusi, na ndio maana hawakuipa uharaka kuiunganisha katika NATO. Lakini kwa nini wanaisaidia? Baadhi ya mataifa ambayo yanapakana na Ukraine ni mataifa ya NATO. Kwa mfano, maeneo kama ya Poland na maeneo mengine yamekuwa wanachama wa NATO, na hivyo NATO imeona kuisaidia Ukraine ni kuhakikisha kwamba Urusi haiwezi kushambulia wanachama wengine wa NATO ambao wapo karibu kabisa na Ukraine. Hata hivyo, nchi wanachama wa NATO wamekuwa wakisaidia Ukraine katika kupeleka silaha pamoja na fedha, na wakati huu Marekani ndio kinara wa kupeleka mabomu ya mtawanyiko ya Ukraine ambayo yanaripuka katika eneo kubwa.
Ukraine inasema watasaidia vikosi vyake kuvuka mistari ya Urusi katika mashambulizi yake ya kukabiliana, ambapo wakati huu wanaomba makombora ya Storm Shadow na ATACMS ya Marekani yaruhusiwe kuipiga Urusi katika ardhi yake. Hata hivyo, ni hatua yenye utata. Zaidi ya nchi 100 zimepiga marufuku utumiaji wa baadhi ya mabomu kama vile mabomu ya mtawanyiko kwa sababu ya tishio linalowakabili raia. Na haya mabomu wakati huu yanatumiwa na Ukraine na yametoka nchini Marekani. Marekani ilipeleka Ukraine karibia mizinga 31 ya Abrams na Uingereza imetuma mizinga 14 ya Challenger na Ujerumani imetuma vifaru 18 vya Leopard na nchi nyingine za NATO zinatuma idadi tofauti tofauti ya silaha. Marekani na Uingereza zote zimetuma mifumo ya makombora ya masafa marefu Ukraine kama vile HIMARS ambayo imekuwa shabaha nyuma ya mstari wa mbele wa Urusi. Nchi za NATO zinasambaza mifumo ya ulinzi wa anga ili kuangusha makombora ya ndege na ndege zilizokuwa na rubani za Urusi juu ya Ukraine. Silaha za kuzuia vifaru zilizotolewa na Marekani na Uingereza kama vile Javelin na NLAW zilikuwa muhimu katika kurudisha nyuma maendeleo ya Urusi kuelekea baadhi ya miji hasa mji mkuu wa Kiev mnamo majira ya kuchipua ya mwaka 2022. Na Marekani haitumii Ukraine makombora yake ya masafa marefu yanayoitwa mifumo ya juu ya mbinu ya kombora. Inafikiri kwamba kuna uwezekano yakatumika katika siku zijazo, na hapo kama itaweza kushambulia katika ardhi ya Urusi, ni wazi NATO utakuwa ni sehemu ya ushindi wake. Na taarifa za hivi majuzi zinadai kwamba makombora ya masafa marefu yalirushwa katika baadhi ya maeneo na kuharibu ghala la silaha huko nchini Urusi, jambo ambalo rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa akipigia kelele kwamba makombora kutoka katika nchi ya NATO yatasababisha vita hivi kubadilika. Kwa sababu hiyo, nchi za NATO hazipeleki baadhi ya makombora, lakini hazipeleki wanajeshi wake Ukraine au kutumia vikosi vyao vya anga kuweka eneo la kutoroka, lakini wanatumia mafunzo kuwapa wanajeshi wa Ukraine. Nchi za NATO pia zinawafundisha marubani wa Ukraine jinsi ya kurusha ndege za kivita za F-16 zilizotengenezwa Marekani ambazo zimekuwa zikisakwa mno na Ukraine kwa muda mrefu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, na tulikuwa tukitazama NATO wakati ambapo Bwana Jens Stoltenberg aliyetumika kama katibu mkuu wa NATO akimaliza muda wake, lakini pia akitoa hotuba ambayo kwa kiasi fulani imekuwa na msisimko mkubwa na kubwa. Katika hotuba yake Bwana Stoltenberg anasisitiza umuhimu wa kuendelea kuongoza matumizi ya ulinzi na kuhakikisha uhusiano thabiti wa kiuchumi kati ya washirika, lakini anasisitiza uungaji mkono thabiti wa NATO kwa nchi ya Ukraine na jinsi itakuwa muhimu katika kusaidia kumaliza vita vya Urusi. Akitafakari uzoefu wa NATO nchini Afghanistan, katibu huyo pia alisisitiza juu ya haja ya kufafanua wazi malengo ya operesheni zozote za kijeshi za siku zijazo nje ya mipaka ya NATO. Na anahitimisha hotuba yake kwa kusisitiza umuhimu wa uhusiano wa kuvuka Atlantic kati ya Uropa na Amerika Kaskazini, akisisitiza kwamba kuwekeza katika uhusiano wa Atlantic ndiyo njia pekee ya kushinda. Basi nawe mtazamaji, unayo nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu huu, hasa katika medani za kisiasa.